Na hasa mimi mwaka 1995 niligombea urais na rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Nilipata kura 1.8 million. Nilikuwa wa pili baada ya yeye. Kwa hiyo nilikuwa na nguvu kubwa sana. Na baada ya hapo mwaka 1996 nikagombea ubunge wa Temeke. Nilikuwa na nguvu kubwa sana. Walinishambulia kama mpira wa kona kule Temeke. Walinichangia, lakini bado niliwashinda. Kwa hiyo nikashinda kule Temeke. Nikawa mbunge wa Temeke. Mtu anayetoka Kilimanjaro, wewe unatoka Vunjo, mbunge wa Vunjo, mbunge wa Moshi vijijini mara mbili. Leo unakuja mpaka Temeke kwa Dengereko, kwa Wazaramo, wanakukubali, wanachagua kuwa mbunge. Wanamwacha Sisco wao anayeungwa mkono na rais na mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo wakatafuta namna ya kunifunga, namna ya kunimaliza. Na kwa kuwa na ile kesi iko hadharani, sio kitu cha kutengeneza, na jaji na hakimu aliyehukumu yupo. Kwa hiyo wakatafuta namna ya kunifuta kisiasa, wataniangamizaje? Kitu ninachotaka mkitafakari ndugu zangu ni kwamba wewe fikiria Inspector General wa polisi, msomi, mtaalamu. Kwenye wizara ya mambo ya ndani kuna Director of Criminal Investigation, yule anaangalia makosa ya jinai. Hakuna kesi yote kubwa inaweza kuja mahakamani bila hawa watu kujua, na hasa kesi inayomhusu rais. Mtu hawezi kumsingizia rais kesi alafu useme rais hajui. Tena mtu alikuwa anashindana na yeye kwenye uchaguzi akawa wa pili, si kweli. Lakini hawa wote walijua Inspector Masenga, huyu mtu wa Mungu, alisema hakumsikia nikimtaja Mkapa. Na mimi singeweza kumtaja rais, mimi si mwenda wazimu, sio mpumbavu kumhusisha rais na rushwa, kwa sababu najua ni kesi mbaya sana ya jinai. Wala kusikia nikisema mwenyekiti wa taifa wa CCM. Lakini bila aibu, bila haya, wakanikamata wanipeleke mahakamani. Na akamleta mahakamani huyu mshahidi Inspector Masenga kuja kutoa ushahidi. Sasa Mungu si Athumani, si Abdalla. Nikashinda ile kesi. Nikashinda. Kwa sababu baada ya yule inspector kusema hakunisikia, kawa ndo mwisho wa kesi. Kesi ikawa dismissed in my favor, kwamba nimeshinda. Nikawashinda wakubwa. Hawakukubali, wakaendelea kufa na mimi. Hilo la kwanza. Kesi ya milioni 500 unaosikia nilimsingizia Rais Benjamin William Mkapa, nilimhusisha na rushwa. Nisingeweza kwa maadili yangu. Mimi sio mjinga. Kwa sababu najua ukimhusisha rais na kesi ya jinai unaenda jela miaka 7. Sikusema. Lakini ili nifungwe niondoke kwenye ulingo wa siasa, walikuwa tayari kusema uongo. Sasa baada ya kushinda kesi ile hawakuniacha. Ikatengenezwa kesi nyingine, tuhuma dhidi ya rushwa ya vigogo mbalimbali. Wanadai Mrema aliwahusisha na rushwa. Vigogo mbalimbali. Basi wakaunda kamati. Nikwambie kinachotokea katika nchi hii. Msione siasa zikitushinda. Sio kwamba ni wajinga sisi. Ile kamati ilikuwa, nitawataja waliokuwa kwenye ile kamati. Wakanihoji, we Mrema, hizi nyaraka ni za kwako? Nikasema sikuziasisi mimi. Kuna wajanja wengine wametengeneza hizi nyaraka zinazotaja vigogo waliogawanya rushwa, lakini sio mimi. Muone serikali ya awamu ya tatu wakanipa cheti cha kinga. Yaani ile sheria inaunda hiyo kamati ya upelelezi ya makosa Ya rushwa inasema kama mtu atajibu maswali yale kwa ufasaha na kwa makini, anapewa cheti, anapewa kinga, na huyo mtu hawezi kukamatwa wala hawezi kushtakiwa kwa kesi hiyo au kwa maneno yoyote aliyosema kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo ikadhibitika mimi Mrema sikuasisi zile nyaraka, sikuziandika, nisingeweza kuziandika. Mimi si mwenda wazimu niandike nyaraka zinazomtaja rais amekula rushwa. Sikuandika. Hiyo kamati walioiunda ya kuniweka sulubu, wajumbe wake walikuwa Idi Simba wa CCM, ndiye alikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati. Mjumbe mwingine wa CCM Arcado Ntagazwa, mbunge. Mwingine wa CCM Wilson Mwashilingi ambaye ni mbunge, ambaye ni balozi wetu aliyeko Marekani. Kwa hiyo CCM ikateua wajumbe watatu wa CCM na wapinzani wakaambiwa wachague wajumbe wawili, wabunge wawili. Chaguliwa wakili Lamwai wa NCCR Mageuzi na Dani Makanga wa UDP. Hao ndio walionihoji. Na bila aibu hawa ndio walinipa hati kwamba tunakukilia Mrema, huna kosa, huna dhambi. Sasa CCM baada ya kuona nimeshinda ubunge wa Temeke, wakaamua kuanzisha kesi nyingine dhidi yangu, kesi namba 61 ya mwaka 1999. Kesi nyingine wakidai ushahidi niliotoa mbele ya kamati ya bunge ni wa uongo, niligushi nyaraka, ingawa kamati yao walioiunda ilinimkubali Mrema aendelee kutamba huko Temeke ni mbunge, sitapambana naye huko mahakamani. Akitushinda mbele ya safari tutajua, si tutakuwa tunaeneza uongo mpaka atachoka. Lakini kinachonitia hasira ni jinsi serikali ilivyokuja kuwarubuni wale wajumbe wa kamati yangu iliyonipa cheti cha kinga, wakawarubuni wale wajumbe walionipa kinga ya kutoshtakiwa waende mahakamani wakawe mashahidi katika kesi hiyo walioitengeneza, kesi namba 61 ya mwaka 1999. Kwa hiyo wale wajumbe wakiongozwa na Idi Simba wakaenda mahakamani. Wakati huo mimi ni mbunge wa Temeke. Kitu kinachonitia uchungu na ambacho nitaomba mkifuatilie waandishi wa habari ni kwamba wale wajumbe wote waliokuwa kwenye kesi yangu, waliokuwa wamenipa ile cheti cha kinga ili nisikamatwe, nisishtakiwe, wakarubuniwa, wakawekwa sawa, waende mahakamani wakane kile cheti cha kinga, ingawa kilikuwa na saini zao, wakiongozwa na mwenyekiti Idi Simba. Nataka kuonyesha njia inavyoendeshwa sio nzuri sana. Mengine nimevumilia, sasa imefika mahali basi siwezi kuvumilia ujinga huu mpaka lini? Watu wengine tunaumia kwa uzalendo wetu, na mnasikia wengine wakisema hakuna wa kuiondoa CCM. Hey, kwa mambo haya yanayofanyika CCM haitaondoka. Itaondokaje? Kwa mtaji huu, kwa udhalimu huu, CCM itaondokaje?